Kama tuko kwenye madhabahu za giza, unatoka. Na unapoomba, mtu wa Mungu, usiombe kwa kubembeleza bembeleza. Yaani mwizi anapoingiaga nyumbani kwako, anasema nipe basi ako kacheni, ako kasimu nipe basi. Ha, na mateke na ngumi ushakula, unga ishachukua, ishachukua mkoba, yaani kila kitu. Kama wao wanatuteka kwa fujo, wanachukua vitu vya kwetu kwa fujo, kwa nini sisi na sisi tusiwavamie? Na sisi tuvamie. Na ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, sisi ni wanajeshi. Haleluya. Sisi ni wanajeshi. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, wakuu wa giza, mapepo wabaya, eh? Lazima hizo linki hizo tupambane nazo huko. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili. Okay, nimeajiriwa kazini, ndio nafanya biashara. Haufanikiwi kwa sababu una mipangilio mizuri ya biashara. Haufanikiwi kwa sababu CV zako zilikuwa nzuri. Hatufanikiwi kwa sababu tu mimi ninajua mahesabu vizuri. Hapana, kila aliyefanikiwa nyuma yake Mungu ndiye atufundishaye ili tupate faida. Yeye ndiye anayetubariki, yeye ndiye anayetuonyesha njia tutakayoiendea. Kwa hiyo nje ya Bwana hakuna mafanikio. Tunaenenda katika mwili, ndio. Nimefungua duka hapo, ndio. Ninasoma, ndio. Lakini hakikisha vita yako si ya damu na nyama, ili uweze kusonga na kufanikiwa. Hakikisha unafanya vita ili niwe na amani, niweze kula. Nilikuwa nawachekesha ndugu zangu huko, nikawaambia shetani hata tembele tu lile la kuchuma hapo ukachemsha tu linamtoa macho, kwa sababu anatamani mwana wa Mungu tu, yani tuwe tu kama si dekio, yani tuwe tu mtakataka, yani ufike mahali uende kwake uombe mpaka hilo tembele la shilingi 300. Kwa jina la Yesu aliyeviumba vyote, ni haki yetu, alitupa sisi kwa jina la Yesu. Hatuta